Hivi ya kwamba Yesu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yu hai na yuko katika viwanja hivi. Anajua watu wa Misiu ni jambo gani limekuwa mateso kwenye maisha yako. Inawezekana umeteseka, umeenda mahospitali, umetibiwa hata kwa waganga, lakini jioni ya leo hebu chukua hatua, amini habari hizi. Mwanamke yule aliamini zile habari njema na akajua hizi ni habari za kuniachilia kutoka kwenye mateso. Inawezekana kuna mateso, umeteseka sana katika miaka yako, lakini Mungu ametuma watumishi wa Mungu, tumekanyaga katika viwanja hivi kusema ya kwamba yuko Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Yawezekana umehangaika. Sikiliza, wanadamu wengi wamefungwa kwa sababu hawajasikia habari njema za Yesu, na hata kama wamesikia bado ufahamu wao umefungwa. Wakati mwingine wamefungwa na roho ya dini, na hakuna kifungo kibaya kama roho ya dini. Yuko mwanamke mmoja, Biblia inasema mwanamke yule alikutana na Yesu kisimani. Huyu mama, Biblia inasema alikuwa na dini yake, wazazi wake na ndugu zake walikuwa wakikwea kwenye mlima na kuabudu. Yesu akafika kwenye mji wao, akamkuta yule mwanamke yuko kisimani anachota maji, akamwambia naomba maji ninywe. Biblia inasema Wayahudi na Wasamaria walikuwa hawana ukaribu, hawasalimiani, hawaombani hata maji. Biblia inasema yule mwanamke akamuona Yesu, akamwambia Yesu, akamwambia naomba maji. Akasema wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, hairuhusiwi na haiwezekani kuniomba maji. Akamwambia ungejua anayekuomba maji, ungemuomba yeye, angekupatia maji, usije tena kuchota maji hapa. Yule mwanamke akajua labda ni mtu wa mji, anaweza akamuunganishia maji nyumbani. Akamwambia naomba basi hayo maji. Ambia rudi nyumbani, muite mume wako, muje naye hapa niwape hayo maji. Akasema mimi sina mume. Akasema kweli umesema vema, maana umekuwa na ume watano na huyo uliacha nyumbani wa sita si wa kwako. Sasa akaanza, Bwana naona wewe unabii, maana umejua mambo yangu hata ya nyumbani. Najua atakuja Kristo, tuliambiwa atakuja. Akaambia huyo anayesema nawe saa hii ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Yule alianza kuzungumza, wazazi wetu tumekuwa tunaabudu kwenye mlima. Anaabudu kwenye mlima lakini ni mwasherati. Anaabudu kwenye mlima, amekusanya waume za watu, amekusanya mkutano wa wanaume, wengine amewaacha nyumbani, hata si waume zake. Hata huyo alipofika kisimani alijua pengine Yesu naye ni somebody mwingine, amkusanye ampeleke nyumbani. Haleluya, haleluya. Nisikilize nikwambie, dini ni mateso. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kumuona Mungu asipopitia kwangu. Dini, ngoja nikwambie, siku moja Mungu akanifundisha kuhusu dini. Dini ni aina fulani ya roho ambayo inatesa watu na watu hawajui hata dini ilikotoka. Kuna mtu mmoja alikuwa mwasherati kwenye mji mmoja hivi. Yule bwana akachukua mwanamke akaenda naye kwa gesti. Akiwa kule gesti, yule mwanamke akafa. Baada ya kufa, akampigia simu mwenzake, akamwambia bwana, kuna mambo yamenipata hapa magumu hata sielewi. Akamwambia vipi? Akasema huyu amenifia humu gesti, nafanyaje? Akamwambia ngoja. Wakaenda mahali panauza majeneza, wakanunua jeneza, wakachukua yule marehemu wakamuingiza kwenye jeneza, wakaanza kubeba wakiwa wawili, wakaingia mtaani kwenye barabara, wanabeba, wanaimba, tumpeleke kwenye makazi yake ya milele. Wakati wamebeba, watu wengine walipokuwa wanaona, wakaona jamani, kuna msiba, wakajiunga kuanza kubeba. Wakaanza kubeba huku wanaimba tumpeleke. Kadri wanavyoendelea, kakundi kanaongezeka, Watu wanaendelea kuongezeka, baadaye wakawa wengi wengi. Yule ambaye alifiwa na yule akasema, sasa ndio wakati wa kuachia huu mzigo. Wakati kundi limekuwa kubwa, wao wakaingia vichakani wakaondoka. Sasa wale wengine wakaendelea kubeba huku wanaimba, tumpeleke kwenye makazi yake ya milele. Wakatembea kilomita kadhaa wakiwa wanaimba na kubeba yule marehemu. Baadaye mzee mmoja alikuwa na akili, akauliza, jamani, nataka kujua huyu marehemu anaenda kuzikwa wapi? Kila anayeulizwa anasema nilikutana naye njiani, nilikutana naye barabarani. Mwisho wa siku ikaonekana marehemu hana mwenyewe, lakini watu ni wengi sana wanabeba. Haleluya! Huu ni mfano wa dini ambazo watu wamebeba. Mtu unamwambia habari za Yesu, anasema mimi nina dini yangu toka mababu na mababu, hii dini ni yetu. Lakini hata akiulizwa ilitokea wapi, hana maelezo. Haleluya! Lakini jioni ya leo tuna habari njema za Yesu. Yesu ambaye alikuja ulimwenguni kwa sababu aliona wanadamu wanateswa na ibilisi na hakuna wa kuwatoa. Dini zilikuwepo. Yesu wakati anakuja, mwanamke huyu aliyekuwa anatokwa na damu alikuwa na dini, lakini haikumsaidia. Sikiliza nikuambie, msaada wako unapatikana kwa Yesu. Ukimkubali Yesu jioni ya leo, sikiliza, watu wengi siku kama ya leo wanasherehekea Pasaka kwenye magesi, kwenye mabaa, wanasikiliza Pasaka. Haleluya! Ni ukombozi. Tunasherehekea kufufuka kwa Yesu ambaye alikuja kuleta msaada kwa wanadamu ambao walibeba kitu ambacho hata hawajui kilikotoka. Habari njema hizi zinakujia mtu wa mji huu. Tumetoka mbali kuletea habari hizi. Haijalishi mvua inanyesha, lakini Yesu yuko hapa. Wako watu wamekuwa wakilia katika mji huu, ndio maana Bwana ametutuma. Wako watu ambao wamekuwa wakitafuta majawabu ya maisha yao hawajayapata, lakini jioni ya leo wako watumishi wa Mungu mahali hapa, tumetumwa na Bwana kukuambia yatosha, ulivyoteseka yatosha. Yesu yuko hapa, anaweza kageuza maisha yako kuanzia sasa na kuendelea. Historia ya yule mwanamke na tatizo la kutoka damu iliishia hapo. Haleluya, haleluya. Nikiwa nimesimama mahali hapa, uko mtu mahali hapa umekuwa unateswa, lakini habari njema hizi